Ukaviuza na huyu unasema umeviuza, umeuza. Wewe mwizi! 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 Wewe mwizi! Na safari hii rafiki yangu sikuachii. Tutakwenda nayo hii na kushtaki. Tunao. Sikiliza. Safari sikuachii. Wewe mwizi! Kwani unadhani watu wawili tu? Unadhani watu wawili tu? Na wengine wamekuja, umefanyia hivyo hivyo.
Hao ni wananchi wakitunishiana misuli kwa ajili ya ardhi, kila mmoja akidai eneo ni la kwake na kumuona mwenzie ni mwizi wa eneo hilo, na kila mmoja akidai kuwa ana vielelezo vya umiliki wa eneo hilo huko Mbweni. Wakati mvutano huo unaendelea, waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi Riziki Pembe Juma alikuwa katika ziara ya kutembelea migogoro ya ardhi katika eneo hilo, ambapo amesema ni vyema wananchi na taasisi za serikali kufuata sheria wakati wa mauziano ya viwanja ili kuepusha migogoro isiyo ya lazima.
Mradi tukapata picha za kupiga toka na humu ndani. Hasa nikashangaa ile maelezo kwamba akataja Kibanzi. Maana Kibanzi wakati alikuwa ni katibu mkuu wakati ule.
Leo hii anatajwa mtu mwingine.
Hasa nikajiuliza, why atajwe Kibanzi? Labda ilikuwa kama ni kinga fulani. Shanifahamu yake inatajwa kinga kwa sababu nini? Lakini inawezekana kwamba kuna jambo lilifanyika. Maana inawezekana kwamba kuna mtu hapa kahadaiwa bila kujielewa. Lakini sasa watu watakaelewa kwamba ile chaka lisiwe wakataka kutumika baadhi ya watu wengine ili kuficha. Lakini Kibanzi hajawahi kuja, yeye akasema ana eneo lake hapa. Siku alipokuja huyu bwana nikashangaa. Hili eneo ashakuja kwa sababu amekuja pale mwanzo kulalamika. Ndio kwa tuseme kwa Saidi Kocha, wamekuja wao, klipu zimeruka, kaona, kaja na yeye, nikamwambia imekuwa vizuri, takuja mwenyewe kwenye site. Lakini siku site bahati mbaya sana ile namba nikawa sina, sikumpigia simu tukapata kuingia ndani. Kwa hiyo sikuona nani kukoje. Na hii nyumba inaonekana kama nyumba ambayo imehamwa hamwa hivi. Maana tujaribu kuuliza uliza watu, jamani, wenyewe hapa vipi? Kaamba hawapo hasa wanakaa kwingine sijui wapi, sijui I don't know wapi. Lakini siku niambia mkofuoni na
Baada ya mvutano huo, walipewa nafasi ya kuelezea uhalali wa kumiliki eneo hilo.
Miaka 20 na kitu sasa hivi tangu 2001 na kuta zangu zilikuweko pale mpaka 2017 ndo nasikia balaa hili na kuja kuvunjiwa. Luckily na dokumenti zangu na kila kitu changu za kuomba barua, kila kitu nacho. Umeshanifahamu eh? Na hii hapa ni dokumenti nilopewa kiwanja hii hapa 2000. Hii hapa mheshimiwa. Na hiyo 217 baada ya kufanya hayo mambo nimekuja wizarani, umeshafahamu?
hii origin nayo tunaomba na origin yake.
Hii
Vipi?
au kusikiliza origin ipo, lakini sasa
Tunaiomba.
Tunaiomba basi.
iko mahakamani kwa sababu
Tunaiomba.
Tunaiomba hiyo.
ngoja subirini, sisi tunakwenda katika mazungumzo. Umeshafahamu eh? Kitu original kipo. Umeshafahamu eh? Baada ya msikilize, baada ya kutokea huu mzozo, nikaenda tena wizarani, nikakutana na mkurugenzi.
Ndio, endelea.
Baada ya kukutana na mkurugenzi nikamwelezea, nikamtolea vielelezo vyangu na hizi ndio result. Akaitwa Saidi Hassan, umeshanifahamu, akapewa barua hii nayo, akaambiwa bwana, kiwanja kile cha mtu fulani.
Saidi Hassan na nani?
Saidi Hassan huyo huyo alouza alochukua milioni 40.
Saidi Kocha.
Wewe Saidi kocha.
Saidi Kocha, umeshafahamu? Hii hapa barua, tuko mezani pamoja, akapewa hii hapa, akapewa barua bwana, kiwanja hichi cha bwana mzee, umeshafahamu? Na mimi nikapewa barua yangu hii hapa kwamba mimi ndio mwenye mali, nikaondoka.
Kama nitastafu faili nitenda nalo kwangu. Ushanifahamu? Kanaambia hichi mimi hakitoi. Kwa nini umeenda kwa Salama umemwambia nataka pesa mimi, na mambo tulifanya siri sijui na hivi, sijui mambo chungu nzima mimi sielewi. Ushanifahamu? Hapa ndo palipofikia. Mimi ndo nahangaika mpaka hii leo, nalipa makodi huko ninapokaa huko, watoto wanafukuzwa skuli, pesa ya kupanga mapesa 70 shazitupa. 20 nimempa yule alioniuzia kwa kauli ya mwalimu. Maana mimi nisingetoa, mimi kuna viwanja chungu nzima mbona sijatoa pesa bwana. Hapa kabla sijampa nilijiridhisha. Na tulifika mpaka kwa huyu hapa, yuko wapi katibu mtendaji huyu hapa. Ili
Mara baada ya kuwasikiliza walalamikaji wa pande zote mbili, ndipo Waziri Riziki Pembe Juma akatoa agizo la wiki moja kwa Kamisheni ya Ardhi ikishirikiana na Taasisi ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA Kufanya uchunguzi na kumaliza mgogoro wa ardhi katika eneo la Mbweni kati ya wakaazi pamoja na mtendaji wa kamisheni ya ardhi.
Pana kama something is fishy.
Sio kwamba na mtu sikumie tu.
Ushanifahamu katibu? Yaani kuna something is fishy.
Kuna kitu kimefichwa hapa.
Sasa nadhani ili tupate deep la hili jambo tulifanya uchunguzi wa kina.
Sawa sawa, tulifanya.
Na mimi tukifanya uchunguzi tutapata kujua ndani wake. Kwa sababu kuna mtu akatoa pesa zake, maana kuna swala la fedha. Ina maana kuna mtu kataka kutoleshwa pesa milioni 20 30 20 mara 30, it means hapa ZAECA anatuhusu.
Sasa.
Kwa hiyo tufanye utaratibu ule wa kawaida tupate ZAECA waje tusaidie katika hili ili kupata hasa undani wa hili jambo.
Sasa.
Na tukipata huo undani tutapata kulijua manake. Na atakaye thibitika kwamba akafanya jambo, basi sheria itachukua mkondo wake katika hili. Kwa hiyo katika hili katibu, naomba sasa
Sawa sawa.
Kwa hiyo huyu aliuziwa na huyu ambaye yuko kamisheni ya ardhi, si ndio?
nakupa wewe. Huyu kauzwa na huyu. Ehe.
Section gani? Upimaji hivyo hivyo. Kwa hiyo ulikuwa unajua mazingira yaliyoko hapa. Kwa maana Kwa maana kwamba eneo hili liko viwanja viwili na huyu kaingia ndani.
Sijaelewa bado katibu. Eneo lilikuwa na viwanja vitatu katibu, sio viwili.
Ah, no, nazungumzia hapa na pale.
Yani 1 2 3.
Ya ndio ninachozungumzia. Hicho cha tatu mimi sina haja nacho sana.
Kwa hiyo katibu, katika hili sasa naomba fanya maslahi na ZAECA, tupate wahusika wa hili jambo very soon tupate jawabu yake.
Sawa.
Maana sizidi wiki moja tu nadhani wenzetu wako vizuri katika kazi hizo.
Sasa. Sasa.
Watatusaidia ili kupata ufumbuzi wa jambo hili.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi upimaji kamisheni ya ardhi Juma Amir Mgeni amesema kuwa kwa vile eneo hilo linatambulika na serikali, ni vyema kwa wakazi hao kuwa wastahamilivu na kusubiri utaratibu wa sheria kutoka wizarani.
Hivi ile block ile hapa ilikuwa na viwanja vinane, upande huu viwanja vinne na huku viwanja vinne. Kwa hiyo katika kumbukumbu zetu katika kufanya verification tukakuta kwamba kiwanja kimoja huko katika zile kumbukumbu ilikuwa imeandikwa kama ni graveyards. Sawa? Lakini kwa sababu tulipewa kazi ya kuja kupima hapa tuvirejeshe viwanja vinne, kwa hivyo tulipofufua hizo beacon tukazikuta sisi kwamba za viwanja vinne zipo. Kwa hiyo baada ya kumaliza kazi hiyo, sasa kazi nyingine ilikuwa tena hiyo kwa mabosi wangu wakurugenzi na makatibu. Lakini sasa ilipokuja hii kadhia hii, baadaye wakanitaka mimi katibu mtendaji ndugu Ahmed na mkurugenzi ardhi Sheikh Saidi kwamba nije hapa site je niwaonyeshe hii sehemu. Kwa hivyo Saidi Ufuzo, mkurugenzi Saidi Ufuzo. Kwa hivyo nikafuatana nao mimi kuja hapa. Nilipokuja hapa ndo tukamkuta huyu mzee hapa, nafikiri akawa na malalamiko yake kuhusiana na swala hili. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa ni mkuu wa upimaji kipindi kile, sikujua sasa uongozi mbele tena uliamua kitu gani.
Hayo ndio yanaendelea katika migogoro mbalimbali ya ardhi. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.